A Side Podcast. Subscribe, like, share. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Dada mse, kwa fiti kabisa.
Safi, ko best kabisa.
Hata mimi niko bie.
Aha.
Ni another episode, special episode.
Brother, tumefika episode
Hii itakuwa episode 18.
zimekuwa mingi mpaka jo manze, episode number 18, wagwan.
Ni mingi mbaya. Wagwan wagwan.
Aha, subscription inaendeleaje?
Iko fiti, iko fiti.
Wasee wana watch, wana subscribe.
Wana subscribe, wana comment, wana like. Yo, tuendelee keep up your interaction, iko fiti.
Thanks manze, tuna appreciate sana.
Hapo iko sawa.
Yeah man.
So leo ndio ile siku jo. Leo Madagascar jo. Nasikia wase wanasema vile mlifanyia baba, tunalipishia hapa duniani.
Eh. Oh.
Tunapatana kichapo lazima.
Hii tournament iko na a lot of revenge, eh? So leo tuna revenge kwa Madagascar, then TZ wakipona, wakijaribu tu waponee pale wapige Morocco, tunapatana hapo semifinals.
Yeah. TZ wakipona sasa. Kuja tuko na grudge hatujaimalizana.
Tunapiga tunalipiza tena hapo.
Unachiki game ya leo kitokaje?
Stars watawin. Actually nimekuwa nikicheki huyu msee amekuwa akitumia young players na jo since the beginning of the tournament.
Huyu coach.
Ben McCarthy. So sasa amekuwa fiti, wameperform vijana, by the way ni young stars wanafanya fiti sana. So I think they will win.
Yeah, mimi nachiki leo
Yeah, hata kama itakuwa tight, Madagascar pia ni wakali,
si wachache.
but who will emerge
Yeah.
will emerge victorious. Sorry.
Nachiki hapo 1-0 safi, pate two bedroom yako safi.
Yeah. Manze. Hiyo ni motivation ingine wagwan.
1-0 tu. Mzee keja.
Yeah.
Keja. Hey. Mzee aenda kukupita hata vita uishike na mkono. Inaenda kuingia z.
Unashika tu. By the way inakuwaga fiti, unaweza shika upewe red utoke, si ndio?
Unaishika.
Alafu hao wasee warushe pena nje.
Pena nje. Hebu niambie.
Ache kama ile game ya Ghana na Uruguay. Manze iko extra time, iko 0-0 manze, like goalkeeper alikuwa beaten, so Suarez ako pale kwa goal line akashika hiyo ball.
Shit.
So Ghana akapewa pena wakarusha nje, then game ikaisha draw, waka kwenda penalties and Ghana went lost on penalties.
So hapo Suarez alikuwa kauma nje, kauma bench.
So imekuwa nikicheki juzi ati bado wase wa Ghana wako bitter na Suarez, akamwambia si mi nilimiss pena, mse wenu ndo alimiss.
Yeah, naweza shika ball juu hii na mimi nilikuwa najua nitapewa red, lakini better red than iingie. Yeah, ya mwezi kwa umenikulia moto, mimi ni tactic nilitumia.
So iko hivyo majamaa, ukiona tu ball pale inaenda kuingia, we shika, wanaweza miss hiyo pena.
Na mkapewa pena mkatupa. We ishika, we ishika. Yeah, haki ya nani? Anyway, hopefully jo tutawapiga. Mimi nacheki 1-0 ni win safi.
Yeah, 1-0, yeah.
Yeah. Hizo mamita jo.
1-0 itakuwa tight. So
Unajua hawa si hata wamekuwa busy sana hawajapata chance ya kutumia hii. Ile time wata sasa after competition imeisha. So nacheki ni kama kona ka 6M 7M mahali na keja.
Yeah. Manze, yeah, hiyo ni
Hiyo ni Cairo. Niliona kwa Japan. Leta kabidabi pia waoshwe na.
Wasijaribu huyu msee atawaosha.
Waitisha gari kwa Cairo. Kaya ni Cairo. Amerudi, nilichekia kwa Japan by the way. Anaishaishia. Kuna hizi places sijui anazijuangaje.
So wakimsupport ataenda far, eh?
Maybe sasa yeye ni kando ya last huko unaosha watu, huku deliver.
Yeah.
Saizi pia ameanza hiyo vako, anaenda huko Japan anaonyesha na magari. So sijui, acha tuone kama anaweza rudi.
Yeah.
Yeye anaweza rudi, unajua kitu ni hata wasee wakikwambia nini, unaendelea tu kupost. Wewe unaenda tu unasema mimi naziuza, mimi naziuza.
Yeah.
So anaweza rudi, anaweza rudi.
Ah, safi. Wacha tutakuwa tunaona anyway.
But kitu ni delivery. Akideliver anaweza kuwa kwa sawa,
Atajipanga. The best thing ni gava
Huo ni pesa yenyewe alikula, rudisha do yenyewe, piga business. Yeah.
yeah.
So itakuwa fiti. Pande ya sports kunaendeleaje? Kuna anything?
Yeah, sports, yeah, manze kuna Arsenal pale wame hijack Eberechi Eze, alikuwa aende Tottenham from Crystal Palace, but kuna vile amesign deal na Tottenham, sorry, na Arsenal.
Na Arsenal,
Imego for around 6M euros. So atakuwa anapiga ma medical leo.
Shit.
Actually nimeona anafaa kumaliza medical by today. Actually ni kama as we hii kitu inaenda, as we speak ashamaliza medical ndo akue kwenye playlist, akuwe kwenye lineup against Leeds on Saturday kesho.
As we speak. Shit.
Kesho wacheza na Leeds.
Kesho Arsenal wanacheza na Leeds. Tukicheki huyu jamaa ni jamaa hatari, nimekuwa nikiangalia highlights zake, manze anafanya mambo. He's such a talented
Ah, jamaa fulani ako na dread hivi sijui ameshuka. Ndio nilicheki hadi Arsenal wamemchora place fulani kwa ukuta.
kona dread ya. Yeah.
Ah, anatoka
So ameinua Community Shield na Newcastle, sorry, not Newcastle, Crystal Palace.
Crystal Palace. Ah, hii mli ah, aha.
Hiyo amecheza juzi na Liverpool. So I hope that's not his last trophy as a footballer juu pale Arsenal jo, msee utapigwa na drought.
Wanakuanga hivi hivi wakuja close but yet too far.
You will come close, yeah, you will come close to winning the EPL and other trophies with Arsenal.
Inakuwa tu ume come close but yet too far.
Yeah.
Bado muibebi. Manze just
But atacheza Champions League anyway. Yeah, hata kama hata win anything na Arsenal.
Baadaye anapata na hiyo chance pia. Na kidogo kidogo pia anaweza move next season.
Yeah. So pia nimecheki Man U pale, actually ilikuwa shock manze, kuna clubs ziko interested na Harry Maguire.
Uko fiti.
Alafu Man U imedai jo umsesi wa kuuza is not for sale.
Ai, na vile huyo mzee naonanga huo akwanga ameuma nje.
Yeah, this season so deadly sana.
Hata mi ushindwa alienda paje hapo kucheza ball.
Yeah, so yeah, then kuna jamaa anaitwa Victor Boniface.
Victor Boniface.
Yeah, Nigeria.
Majina mbili ya kizungu.
Nigeria amecheza Bayer Leverkusen, alikuwa hatari.
Aya, Bayer Leverkusen.
Yeah, actually he helped Bayer Leverkusen win Bundesliga season ya 2024-2025. No, 2023-2024.
Aya, shit. Aha,
Yeah, 2024-2025 Bayern Munich walichukua.
Okay.
So ni forward hatari number 9, so amejiunga na AC Milan from Bayer Leverkusen, yeah.
AC Milan. Ah, aya.
Yeah, so atakuwa anapiga huko Serie A this coming season imeanza.
So hiyo ni hii ya Italy. Aha.
Yeah, atakuwa anacheza huko.
Oh, Victor Moses. Ah, Victor si Moses. Victor nani?
Victor Boniface.
Victor Boniface.
Huyu unani confuse msee.
Na hawa Naija pia majina mbili. Pia Victor Moses ni Mnaija. Ah, shit.
Yeah, they were under British colony. That's why wame kuna hizo majina za kizungu kizungu.
Kwa na majina mbili. Aya, na pia wanaonekana ball pia wanakuanga wako sawa. Time to time kuna kuanga na wasee wao.
Sio baya. Nigeria imeproduce some of the greatest footballers in Africa. Yeah, kina JJ Okocha, kina Kanu,
Ah, alikuwa Mnaija Kanu.
yeah, Obi Mikel.
Yes, yeah, by the way.
Yeah, imekuwa na fiti.
Na by the way pia within hapo West Africa pia huyu kuna boy fulani huvaa kamask anaitwa nani?
Anaitwa
Ni Onesmus? Hapana, si.
we anaitwa ni Victor Osimhen. Yeah, anacheza Galatasaray.
Kitu kama hiyo.
Alikuwa Napoli.
Ah, siku hizi ako wapi?
Jamaa hatari pia. Ako Galatasaray.
Oh, Galatasaray.
Yeah, alitoka Napoli akaenda Galatasaray on loan, but I think wame make permanent transfer. Galatasaray imeweza kumsign on permanent basis.
Ah.
Yeah.
Pia time to time na chikingi nikipita pita kwa mneti na chikingi akiperform.
Yeah, ako sawa, ako sawa, ako sawa.
Cheki magom zake ziko fiti hapo. Yeah. By the way,
Alafu kuna the big prize. It's actually one month from today ndo kutakuwa na hiyo Ballon d'Or. Tutakuwa tunacheki nani atakuwa anaannounziwa, who will get the most votes, many votes.
Aha. Ah, so no, nominees.
Wasee wamekuwa nominated, King Salah yuko pale.
Shit.
Yeah, kuna pia Ousmane Dembele, I think is the favorite to win.
Ah, huyu anachezeanga wapi?
PSG. Yeah,
Ah, nimecheki ni Oka.
ako the reason nasema is the favorite to win, ukicheki amewin Champions League, amewin two domestic trophies, that's League One na kuna ingine sijui inaitwaje pia okay, goals, assist pia, yeah, ako sawa, amepiga, yeah.
Ako sawa. Aha. So ni wangapi nominees?
So ni wengi, ni wengi,
Oh, inakuanga si ati wanachukua sawa kama wanne.
ni wasee karibu, I think it's even over 20, nikicheki siku yeah.
Ni hiyo se shit. So wanaenda wakichuja tu na votes. Vile votes zinaingia tutabaki na top 3.
So si ni voting, so siku ya mwisho mwenye ako na mingi ndo atakuwa winner.
Ndio naibeba. Hapo hivyo mosi ni salamu boy.
Mostly itakuwa Salah ama Uboy, yeah.
Ah, haya.
Pia Lamine yuko kwa hiyo orodha pia aliperform fiti. Raphinha, Brazil pia anacheza Barca yuko, I think
Ah, nimecheki
Real pia kuna wasee kadhaa wako kwa hiyo list.
Wako nominated.
Yeah, kuna wasee wengi wako nominated, but wacha tutakuwa tunaona. All the best to Mohamed Salah.
Yeah.
Yeah, ana deserve.
Timu yeye na ameshinda tu ingine juzi.
Yeah.
But then koja check hiyo video ya PFA.
PFA, PFA Awards.
Hiyo pia hiyo video iko hapo.
Professional Footballers Association.
Ah, na niye ndio wa first African kushinda mara tatu.
Yeah. Mara tatu.
Hopefully ataishinda pia hiyo. Ilete home manze jo.
Yeah.
Pia cheki CAF wamesema occupancy itakuwa 80%. So hapo hivyo watu watakuwa at least watashangilia kidogo, wameongeza the number na I think 20%.
Yeah.
So at least itakuwa si mbaya, hakuko empty sana.
Na nimecheki juu hiyo story hiyo game ya leo, kuna vile wasee wa Thika Road wamejaa gas sana.
Wenye wamefungiwa
Anasema barabara zilifungwa 8 am na game ni 5.
ni msitoke hapa, kaeni huko.
Kaeni huko.
Shit. Hiyo ni ngori.
So wasee wamezuazua, road zimefungwa but kuna alternatives.
Kuna alternative barabara zingine by the way. But unapata sasa ile kuzunguka utazunguka ndio sasa.
Bypass, unazunguka msee, yeah.
Just,
But hata nilisikia Churchill na Maina akipiga hii story. Sijui what is it na Thika Road. Msee wa Thika Road kumwambia ame hawezi. Hata kama anafanya kazi Mombasa Road hawezi.
Hawezi ama. Na kila saa kukuwa na anything, wao ndio wako affected.
Hata kama anafanya kazi UG, atakuwa anatoka Thika Road anaingia UG na anarudi.
And UG. By then akuwa na kitu yoyote watakuwa affected.
So yeah.
Anything happen, Thika Road lazima affected.
Actually yeah, huwaga affected sana sana sana, yeah.
Na hadi ukimwambia ame hawezi.
Hawezi.
Anasikia akisema uko security iko sawa nini? Ai huko.
Ai.
Githurai.
Seme tu kila kitu iko available huko.
Yeah, so kila kitu iko available huko at least. Yeah.
Si security.
But I think na pia inakuanga ni si mbali na tao sana. Mpata 8 ya machwani ushafika. Kuna traffic nini kama kujashikana sana.
Shafika tao.
So hapo hivyo jo majamaa watokelezee. Pia fan zone naona zimeongezwa. I think initially zilikuwa 11, sasa hizi ziko 13.
Yeah.
Yeah, nacheki wanajaribu.
Kuna drinks kwa Fanzone.
Na si, I think unless ujibaie. Si provided. I think fan zone no,
No, si ati provided, like wase wana hizo.
wase wanauza definitely iko. Definitely zitakuwa. Juu unajua pia hapo unaona tu ni ka opportunity wase wamegather pamoja.
Yeah.
Unajua hapa hivi tu drinks to freshen up na tu snacks.
Yeah.
Hapo mtu anachangamka.
No, Tusker. Si drinks ati coffee karak.
Task nini labda ikiwa karibu na Baesa. Ah, si drinks za kunini labda karibu na Baesa. By the way nasikia wani nyingi. Tuseme leo kuna game yote international.
Yeah, look na games, yeah.
Ziko, si ndio? So unapata after hizi international games wanaanza kuonesha hapo. So hazitoi yeah, ligi zinaanza kuonyeshwa hapo.
Yeah, like the league games.
So wanasema hadi saa 4 usiku unapata wase wako tao tu wanawatch magame.
Ah, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti.
Which inakuwa ni sawa. Instead ati mnazizima sasa tunaenda, wewe weka hii ball ingine next.
But hiyo inaweza kuwa form fiti if only wanaweza wa convince like security vitu kama hizo. But I say like Nairobi wase wanapiga shughuli 24 hours, like inaweza kuwa fiti, but kuna time ikifika taozo wanga either upatane na makarau ama magoons.
By the way 24 hours. Ikuwe tu hizo siku, yeah. But inakuwa ni ngori. By the way, unajua hata kuna siku nilikuwa tao, I think ilikuwa ni 2
Unacheki 2 am.
2 am usiku.
Msee ulikuwa umetoka wapi?
Tunatoka scratch. Tumetoka tu scratch zimeshika. Niko na dem fulani tunatembea hapo Moi Avenue. Vile tu tulishika hiyo street tukienda hivyo kufika pale Sanford penye ilikuwa for I think palikuwa na club inaitwa EPL hapo juu.
Hapo Sanford, walevi hapo 2 am.
Ako ka street unacheki. Sa vile tunaishia hivi.
Kwanza hapo hiyo ndo inakuwa gas stop ya kwanza kutoka Baesa.
Ni hapo hivyo. Unadishi machipo nini? Tukishia hivi mbogi wase watano wakatokea nyuma yetu. Kugeuka tu nikasema shit.
Sasa udem alikuwa anakuita my source of strength.
Yeah, sasa mimi ndio security guy, nikaona wase watano nyuma yangu.
Alikuwa ameuma nje ni aje.
Alafu mbele yangu tena kukatokea maboy wengine wawili. Nikasema fuck, kwani leo ni siku gani? Shit, nitadonika zote mteja iko nipatie. Nikaisunda hapa na yangu. So nikasema hapa sijui kutaendaje. Alafu kuna maboi wawili na nyuma kuna watano. Alafu sasa tukienda kupitana na hao wenye wako mbele yetu, wanataka kupita katikati yangu na dem, unaona? Huyu mmoja ako side yangu, dem ako hapa. So anataka kupita hapa na huyu mwingine anapita hapa.
Kwani ulikuwa umemshika?
Nilikuwa nimemshika. So akikaa mia anataka kupita hapa by force.
By force.
So nikaachilia dem. Sasa nikajua fuck, hii ni ngori sana, ni mimi wanadai. Nikaachilia dem, akaenda hivyo, wakapita.
So unacheki nyuma kuna maboi watano. Nikasikia wameanza kuwavaa. Kitini chini, kitini chini, copy ID. Ni makarao nikasema.
Hao walikuwa nyuma.
Wenye walikuwa mbele. Unajua cheki kuna hao wawili ni makarao wanakaa mkumbe.
Hao wawili mmepitana.
Lakini hawana uniform.
Oh.
So wamekaa wanataka kupita katikati yangu na huyu dem. Unaona? So nikaachilia dem, wakapita moja hapa na moja hapa. So wakapata wenye wengine watano hapa nyuma. Kitini chini wanavaa mabari, kitini chini, letini ID. Nikasema shit. Wallahi hapo nilikuwa nimeamua simu inaenda. Roho tu safi. But then, nilifurahia jo. Hata siku I think nilikuwa na change club ama nini. Nilienda mtaa straight. Kasema siwezi ngoja tena. Mtaa straight. Juu
I think hiyo ndo inakuanga big issue na jiji. Security.
Insecurities hivi. Alafu hiyo base unapata kuna tugiza giza. Na kwa ni tricky sana at times.
Sijui kama cost ili change. Sometimes back nika cost ilikuwa tu hiyo design, like ilikuwa security ilikuwa tu guaranteed.
Yo, kuko safe.
Ukipiga lap usiku it's either utapata na makarao. Na makarao okay, watakutoanisha, but at the end of the day hawatakupora simu, unacheki, utakuwa tu na mali yako yote.
Yeah. Makarao wako better. Simu, viatu. By then better makarao hata watukuja tutoanisha ni nini iko sawa.
Yeah, but yeah.
But wagondi jo wanakutoanisha hapo. Hata fare hauna tena wachukue viatu. Ah shit.
Bana.
Nakuwa ni mbaya. So pia nimecheki hizo fan zone shida ni zingine unajua ni grao haina nyasi. So sometimes unapata saizi siku kunanyesha. Kuna matope.
Kwani ziko wapi? Najua hii moja iko Artex hapo Moi Avenue.
Si kuna moja nilicheki iko wapi baba dogo.
Ah.
Kuna moja iko place kumenyesha, yes. Alafu lakini wame nini wame erect hizo screens ziko juu kidogo na wameweka wamezibarricade hivi.
Yeah.
So but unacheki yenyewe kulikuwa kumenyesha matope, hata kuna jamaa fulani alikuwa maji anafanya fanya vitu hapo. Unacheki yenyewe hii ni ground ikatengenezwa fiti, ni place fiti sana ya kutulianga. Sasa wanakaa wana watch watch wanaishia. Alafu hizi viti za plastic zinatoka wapi? Si ulicheki hata last time vile Kenya ilishinda, so walinunua viti za plastic.
Ah, hizo.
Nikashindwa, hey, viti zinatoka wapi? Juu hizo fan zone ziko na viti. Fan zone ziko na viti. Mnataka tuketi wapi? Na kama hii ina nyasi ama hata iko na nyasi kunanyesha. So wanaweka viti. So wakizitengeneza fiti fiti zitakuwa ziko poa. But they time to time wanaonyesha ma games. Unajua pia ni fiti sana, watu watakuwa idle sana. Hawataanza kufikiri tu wasema wacha tuka watch game.
Yeah.
Ukiwa idle wacha tuka watch game.
Ni fiti. Idea wagwan. Mwenye alicome up nayo, big up.
But pia lakini gava pia provide majob na nini. Unajua pia naweza watch ball for so long pia nikuwe nimesota juu hii ball pia.
Yeah. Eh, ni kama tu place unaendanga tu kumaintain jo una shughuli ya kufanya.
So wanafaa wachangamke. Unacheki.
Yeah.
Naendanga tu kutulia hapo juu sina shughuli ya kudu. Wanafaa pia wachangamke, wachekicheki ni aje. Anyway, acha tuone vile kutaenda.
Yeah.
So hii ni quarter finals.
Yeah, quarter finals.
Yeah.